Na wale waliosoma Biblia kule walikuja wakamhadithia mtume, na yeye akaandika akaongeza maneno yake. Sasa ile aliongeza tunakataa. Hatuamini Qur'ani. Qur'ani tunaisoma tu. Mimi sijawahi kusema kitabu cha Pasta Mkorofi kisisomwe. Hicho kitabu cha Pasta Mkorofi nimewaomba Waislamu waniambie wananunua wapi. Hakuna nakubali kuniambia. Niseme bila kigugumizi. Mahali imefika walimu wa Kiislamu wamejaa baridi. Kitabu nilisoma kinaitwa Ar-Rahiq Al-Makhtum. Alafu Shafii akakuja akasema hapa hiyo kitabu ni kama Pasta Mkorofi. Kama kuna shehe aliyekuwa karibu alimuona mtu asiye na elimu. Kwa sababu maneno niliyoyasoma kwenye kitabu kile ni maneno ya kweli, hayana uongo ndani yake. Sasa angekuja aseme kitabu hiki kisisomwe kwa sababu maneno iliyosomwa si ya kweli. Kwanza katika Qur'ani, ukisoma Qur'ani sura ya 42 mstari wa 10 inasema mkihitarafiana katika jambo lolote rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au hadithi za Mtume. Sawa eh? Kama ile umesema ya kwamba wale wanaosema Muhammad ni mtume ndio wanafiki. Wanasema wanafiki, wewe ni mtume. Sasa kama mimi nishasoma imeandikwa hivyo. Sasa kama yeye akisema hapana, hapo chini teremka uone si hivyo, angeteremka. Si alikuwa na muda. Siwezi kujenga hoja na Qur'ani nzima ama sura nzima ya Qur'ani.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tumebahatika tena kuongea na Mwalimu Ndacha, mwalimu kutoka pale Nairobi, Kenya, ambaye anafundisha neno la Mungu kwa Biblia bila, anasema yeye bila kuruka mistari, bila kuchomoa chochote. Kwa hiyo tunaongea hapa mawili matatu, lakini kubwa ambalo natamani tuwaze hasa tuongelee kuhusiana na midaharo. Kuna malalamiko sana kuhusiana na midaharo. Hasa kwanza, kitu cha kwanza ambacho nataka tuongee moja kwa moja ni kuhusiana na wewe kuchomoa aya. Yaani aya haisomi yote, kinachomolewa kipande kidogo kifupi, alafu kinakuwa hakijaleta maana kamili. Hiyo unaipeleka kama ilivyo, alafu baadaye mnasababisha kitu ambacho kinaita kama vurugu, kama lawama, kiasi kwamba kwa wale ambao hawajasoma kabisa wanakuwa hawajaelewa chochote. Kwanza habari ya leo.
Salama sana bwana Simulizi.
Ndio, hongera na kazi ya Mungu.
Nashukuru Mungu niko salama.
Okay. Hilo sasa kubwa limetuleta hapa kwamba Mwalimu Ndacha, katika midahalo yako umekuwa na hii, yani ni kawaida yako unachomoa vipande fulani ambavyo unajua kabisa labda huko mbele vinaleta maana nyingine, yani vinakuja kuleta maana nyingine, lakini ukikitengeneza pale kinaonekana kana kwamba ni vile ulivyosema. Kwa mfano imeandikwa sehemu, wale wanafiki wanasema wewe ni mtume wa Mungu. Wanafiki wanasema wewe ni mtume wa Mungu, nasi tumekushuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mungu na tumekuleta kwao. Lakini hao wanafiki wanasema hivyo bure tu, kiasi kwamba inaonekana Waislamu wanaomuita Mtume Muhammad ni mtume ni wanafiki, kwamba unachukua kipande kidogo alafu baadaye kinakuja kubadilisha maana ya neno zima.
Kwanza Simulizi, nataka niseme hivi na niseme bila kigugumizi. Mahali imefika walimu wa Kiislamu wamejaa baridi na wamejaa kutetemeka. Ukisikia mtu anayelalamika jua ya kwamba dawa aliyohitajika kumeza ameshaimeza. Simulizi, tuliandaa mkutano kwa gharama zetu na tukamwalika Shafii na jopo lote la walimu wa Kiislamu na tukaahidiana mkutano uanze saa 9, lakini walimu wa Kiislamu wakaja katika kuchelewa. Katika debate, mnapojadiliana na mtu debate, mnajadiliana na mtu ambaye haamini kile unachokiamini. Kama mimi na Shafii tunaamini kitu kimoja, ama mimi ninakubaliana na imani ya Kiislamu, hakuwe na haja tena ya kujadiliana. Tunajadiliana kwa sababu kuna maswala ambaye hatuelewani. Sasa nikija katika kujibu, mimi ninapojenga hoja siwezi kujenga hoja na Qur'ani nzima ama sura nzima ya Qur'ani. Nitasoma fungu alafu nijenge hoja. Na mkutano wetu unakuwa ni mkutano wa toa hoja na alafu nivuje hoja yako kwa hoja iliyo na nguvu kuliko hiyo. Kwa hivyo kunilalamikia kwamba sijamaliza haya ama nimekata haya, hiyo ni kuonyesha ya kwamba una hoja wewe. Ushalemewa na hoja kwa sababu mkutano ushaandaliwa, mkutano ushagharamikiwa, alafu baada ya wewe kuonyesha watu hadharani ulimwengu ya kwamba Ndacha alisoma hapa, hakufika hapa, kama angefika hapa angeelewa hivi. Alafu unamalizia kwenda kulalamika huko mtaani, iwezi kuingia kwa akili ndugu yangu.
Ndio unaona mimi sijawahi kusimama ninalalamika hata Muislamu alisoma aya hii hakumaliza hapa. Unaona eh? Kwa sababu ninajiamini ya kwamba hoja zote walizozitoa niliweza kujibu na kuonyesha watu mahali kulikuwa na udhaifu wao. Kwa hivyo mimi ninaposoma Qur'ani nasoma Qur'ani mahali ambapo najegea hoja. Kwa mfano, katika ile Qur'ani 4:79, katika 4:79 Qur'ani, hoja yangu haikuwa katika aya mzima, ilikuwa sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sisi tumekupeleka kwa watu na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Unajua kuni convince ati sisi tumekutuma na Mwenyezi Mungu ni kitu ile ile ile, hiyo hiwezi ku make sense kwa watu wanaosikiliza. Kwa hivyo mimi sikutaka kujua kama hawa Waislamu wanaelewa, lakini nilikuwa najua hawa tunajadiliana na wao hawawezi kusimama waseme tumeshindwa. Lakini wale wanaosikiliza sasa wameshaelewa. Sasa ile kitu ambaye walimu wa Kiislamu wataikana wajifunze ni kuonyesha hadharani mahali pana makosa wakati mjadala unaendelea. Lakini mjadala ukiisha alafu wabaki kulalamika, hiyo ni kusema ya kwamba dosi imeingia. Na nashukuru kwa sababu dosi iliwaingia wakabaki kulalamika mtaani. Sasa kama ingewezekana, kama kungekuwa ni mtu aliye na mapenzi na imani yake na anataka kuitetea, angewahi mapema ili aweze kutumia muda wake kuonyesha madhaifu ya Ndacha ni hii, madhaifu ya Ndacha ni hii. Lakini huwezi kuniambia mkutano ipangwe kuanzia saa 9, unagojea ufike saa 9, unafika saa 10:30, karibu saa 11. Alafu unagojea hoja zangu zote uje ujibu. Si unajua itakupea kibarua kizito. Hey, alafu unapewa dakika 10. Wewe umeongea dakika 10. Na mimi nikija nyuma yako ni dakika 5. Nahitaji kujibu maneno uliyoongea dakika 10, niajibu dakika ngapi? Nitasoma sura mzima mzima simulizi kweli? Nitaenda kwenye point. Kwenye point, kwenye point. Sasa kama ile umesema ya kwamba wale wanaosema Muhammad ni mtume ndio wanafiki. Wanasema wanafiki, wewe ni mtume. Sasa kama mimi nishasoma imeandikwa hivyo. Sasa kama yeye angesema hapana, hapo chini teremka uone si hivyo, angeteremka. Si alikuwa na muda wa kuonyesha. Na sasa kulalamika mtaani itamsaidia na nini sasa? Ndio.
Aya, sawa. Kuna hili lingine la kuhusiana na vitabu. Imeonekana kuna video bwana, najua ile video umeipata hata wewe, kwamba wewe ulilalamika kuhusiana na kitabu cha Pasta Mkorofi kisisomwe, alafu tena baadaye na wao wakikataa kwamba vitabu fulani visisomwe, unaanza kusema hapana, kwa nini visisomwe wakati ni vitabu vya kwenu? Na hata hicho cha Pasta Mkorofi nacho kinaweza kuwa ni kitabu cha kwenu vile vile, kwa sababu kimetoka wapi?
Hebu nikwambie simulizi. Mimi sijawahi kusema kitabu cha Pasta Mkorofi kisisomwe. Na hakuna mkutano wangu wowote nimewahi kuweka sheria ya vitabu. Ile kitu nafanya, mimi sijakukataza usome kitabu chochote unataka kusoma. Lakini yale maneno utakayokuja kusoma kwa kitabu chochote, nitakuja niseme kitabu hiki kimesema hivi na Biblia inasema hivi. Kwa hivyo nakikataa hiki kitabu kwa sababu kiko kinyume na Biblia. Tunaelewana eh? Kwa hivyo mimi nilikataa kitabu cha Pasta Mkorofi kwa hoja. Si kusema ati usisome, usikuje nacho. Hata saa hii sijawazuia. Unaona eh? Mimi sijawazuia. Alafu nikaweka hoja katika maktaba za Kikristo zinazouzwa vitabu, kitabu cha Pasta Mkorofi kinapatikana kwenye maktaba ipi? Maana kama kilikuwa ni kitabu cha Wakristo, pengine ni cha Wakatoliki, pengine ni cha Waprotestanti, kingepatikana kwenye maktaba. Lakini maktaba yote ukizunguka hapa ya Kikristo hutakipata. Unaona eh? Lakini sasa hivi ukija hapa Tanzania, pale panaitwa Kariakoo, kuna sehemu ambayo inauzwa vitabu vya Kiislamu kwenye maktaba zao. Msikiti huko hapa, vitabu vinauzwa hapa. Unaona eh? Hizo ni vitabu zinazoruhusiwa kusomwa na Waislamu. Sasa mimi naenda pale nazinunua, alafu nazisoma na wacharge nazo. Kwa mfano, kitabu nilisoma kinaitwa Ar-Rahiq Al-Maktum. Ni kitabu kikubwa ndugu yangu, si kitabu hivi hivi na kitabu pesa mingi kukinunua. Alafu Shafii akakuja akasema hapa hiyo kitabu ni kama Pasta Mkorofi. Kama kuna shehe aliyekuwa karibu alimuona mtu asiye na elimu. Kwa sababu maneno niliyoyasoma kwenye kitabu kile ni maneno ya kweli, hayana uongo ndani yake. Sasa angekuja aseme kitabu hiki kisisomwe kwa sababu maneno iliyosomwa si ya kweli. Lakini sio kusema kitabu kisisomwe na kinasema kweli. Sasa unakizuia kwa nini sasa?
Bado kuna swali lingine hapo hapo kuhusiana na vitabu. Hili ni swali langu mwenyewe najiuliza.
Uliza.
Vitabu hivyo, vitabu vingine ukitoa, tunajua vitabu ambavyo vinatumika ni Qur'ani na Bible. Hivyo vitabu kabisa vimepitishwa vinatumika, na hadithi vinatumika. Hivyo vitabu vingine huwa vinakuwa vimetolewa kutoka wapi?
Kwanza katika Qur'ani, ukisoma Qur'ani sura ya 42 mstari wa 10 inasema mkihitarafiana katika jambo lolote rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au hadithi za Mtume. Sawa eh? Katika Qur'ani tafsiri ya Farsi ambayo Waislamu wanaitumia East and Central Africa, kuna kitu inaitwa commentary, fafanuzi ya hiyo Qur'ani. Anasema Waislamu wanaruhusiwa kutumia Qur'ani na kutumia Qur'ani na kutumia hadithi za Mtume na vitabu vingine vya dini vinavyokubaliwa. Unaona eh? Kuna vitabu vya mashehe wanaitwaje? Maulama. Maulama wa Kiislamu ambao wana elimu wanaweza andika habari. Mtu anaweza kuwa na elimu ya majini akaandika kitabu kuhusu elimu ya majini kulingana na Uislamu. Uwezi kukipiga kitabu kile na huyu mtu hajakosea. Ameandika ukweli kulingana na Uislamu. Lakini sasa mimi nitakapokuja kukusomea kitabu, kuna mtu mmoja alikuwa mwenyekiti wa hawa wadhiri. Alikuwa mzee fulani zamani. Aliwaambia wa mashehe hivi, hizi vitabu mnaandika wenyewe. Wakristo wana makosa gani kusoma hizi vitabu? Kujeni muzitetee. Si mumeandika wenyewe? Kujeni muzitetee. Wakristo hawana makosa kuzisoma, maana wanazinunua kwenye mumeandika na mkaweka. Na ndivyo nimefanya. Na ujue vitabu ambavyo mimi niko navyo, sina kitabu chochote ambaye ni cha kuokota. Hakuna kitabu chochote cha kuokota. Ukitaka nikupeleke mahali kinauzwa nitakupeleka. Hicho kitabu cha Pastor Mkorofi nimewaomba Waislamu waniambie wananunua wapi. Hakuna nakubali kuniambia. Sina hata, ninakitafuta mimi mwenyewe sikipati.
Na sasa sawa, hivyo vitabu wao unaposema kwa mfano elimu ya majini, mtu hiyo elimu ya majini anakuwa ameipata wapi? Ndani ya Qur'ani au anakuwa ameipata kutokana na kusema kwamba siku hizi tunapata tena wale watu ambao wanapewa ufahamu, wanapewa revelation kwamba andika kitu fulani.
Unajua kulingana na Uislamu kuna Qur'ani na kuna hadithi za Mtume na ni nyingi tu. Sawa, kuna Sahihi Bukhari, kuna Sahihi Muslim. Sasa mtu ambaye ana elimu hizo vitabu vyote anatoa elimu katika hizo vitabu alafu anatengeneza kitabu chake kenye somo. Unaona eh? Kwa mfano kama mimi sasa hivi nina kitabu nimeandika kuhusu Waislamu na Wakristo. Nikiandika natoa aya. Nikiandika natoa hadithi. Sawa eh? Kwa hivyo utakapochukua kile kitabu usome, unasoma na unaona kwenye nimenukuu nimetoa wapi, unaona eh? Kwa hivyo kwa mfano nilisoma kitabu ambacho kinaitwa ni Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Kuna commentary nyingi katika ile Qur'ani. Ule mzee Mayunga ni mzee msomi na lakini wa Kishia. Unajua katika Uislamu kuna madhehebu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu moja, ujaja. Yule mwenye ameandika Qur'ani hiyo, mwenye ametafsiri Qur'ani huyo huyu Mayunga, Ali Mayunga ni Shia. Sasa anatoa hadithi ya Shia sahihi. Anasema wanasema Wasuni. Wanasema Wasuni, anatoa hadithi ya Suni sasa, ambaye Shafii ni Suni. Sawa eh? Wanasema Wasuni, Mtume Muhammadi alipasuliwa akatolewa shetani. Wanasema Wazu. Nao Washia hawakubaliani. Wanatoa hoja hapa chini. Mnasemaje Mtume Muhammad ameigiwa na shetani wakati hata watu wa Mungu hawezi giwa na shetani, ikueje mtume? Tuko pamoja eh? Nilipomsomea Shafii riwaya ya Suni wanavyoamini, yani hivyo wanaamini kabisa katika vitabu vyao, Muhammad alifanyiwa upasuaji akitolewa shetani. Hakuna Muislamu wa Suni aamini hivyo, hakubali hivyo. Sasa yeye Shafii alienda kujibu kwa maelezo ya Shia. Kwa hivyo tukimaliza mkutano Shafii alikuwa Shia. Unaona eh? Tukimaliza mkutano Shafii alikuwa wa Shia. Lakini kwa akili zake ni Suni. Lakini hoja zikaumbana mpaka akawa nani? Shia.
Sawa, sasa ukisema wanasema labda Wasuni hilo. Je, wanasema katika Qur'ani, wanasema katika hadithi za Mtume?
Akishasema ananukuu kitabu. Kitabu kiko hapo kimenukuliwa peji fulani, namba fulani. Wewe ukitaka sasa kwenda kusoma hiyo maneno yanayo kwa hiyo kitabu chenyewe.
Okay, ina maana hiyo sio Qur'ani.
Nani? Ni si Qur'ani, ni hadithi ya Mtume iliyonukuliwa.
Hivi hadithi za Mtume maana yake ni zote huwa zinakubalika au kuna baadhi anaweza kusema hizi sio hadithi za Mtume?
Kulingana na Uislamu kuna hadithi wanasema ni dhaifu, kuna zingine wanasema ni sahihi.
Unaona, lakini sasa hadithi sahihi zinajulikana zenye maimamu ambayo wanakubalika, na hizo ndizo yule anazozitumia. Ule Mayunga hatumii hadithi dhaifu, anatumia hadithi sahihi katika Qur'ani yake. Unaona eh? Sasa anatoa hoja sasa kuwajibu nani? Shia. Hakuwa anajibu wa Kristo, alikuwa anajibu Sunni.
Alikuwa anajibu Sunni.
Sasa hawa Sunni wanasema Muhammad alipasuliwa akatolewa shetani. Sasa huyu akiwa Shia anawajibu wa Sunni. Sasa majibu aliyotoa Shafii, watu uende uangalie ile video, alijibu kama wanavyojibu nani?
Shia.
Shia. Wakijibu nani?
Kwa sababu alikuwa anajibu wa Kristo. Wakijibu Sunni.
Ule anajibu Sunni, lakini akatumia kutujibu. Kwa hivyo alimaliza akiwa Shia na kuwajibu nani? Sunni. Sasa hiyo ndio unajua mtu amekabwa na hoja. Naam, naam.
Vipi lakini kwa ujumla wake midahalo inavyokuwa inaenda, labda mnapata changamoto gani kwa ujumla?
Katika changamoto za mjadala ni kwa sababu moja, wakati unapopaga mjadala ufanyike unatumia gharama za juu sana, na watu wengi wanaweza kukosa kuelewa hilo. Alafu unapowaalika watu unapata ya kwamba watu wengi hawajaweza kuridhia ama kuona mijadala hii ina maana gani. Unaona, hizo ni changamoto nyingi katika mijadala, na haswa katika pande ya Waislamu. Mnapopaga mjadala unapata ya kwamba Waislamu wanachelewa katika kufika, na wakatakapokuwa wamechelewa hao ndio watakayekuja sema tena waseme bado wanaenda mapema kusali. Hizo ni changamoto. Halafu sasa ukiangalia kwa mfano kama leo tumetoka Kigoma, ukiangalia hata miguu yangu imefula. Unaona eh? Kwa sababu kazi hii tunapoifanya kuna Waislamu wengi sana wanaamini, na hatuwezi kutangaza. Hatuwezi kutangaza wewe ulikuwa Muislamu na umeacha Uislamu. Huwa hatutangazi, labda yule ambaye ameshajitokeza. Lakini mtu ambaye ameamini kutoka huko kijijini, ni mzee, ana familia yake, sisi huwa tunawaendea kwenye wako. Wanatuambia kujeni mahali fulani, kujeni, tunaenda tunakaa nao, tunawafundisha, tunawapa mwelekezo na tunawabatiza. Kwa hivyo zile harakati tunazifanya za kimya kimya, kwa sababu kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad anasema man badala dinahu fakturuhu, mwenye anatoka Uislamu muweni. Sasa unajua ushapata mambo kama hayo, huwezi kutaka mtu atoke Uislamu tena useme ndio huyu ametoka. Ni kama kusema ndio huyu kujeni muue. Sasa lazima utumie nini? Hekima. Kwa hivyo hii kazi inatakikana pia watu wa kuisupport. Maana ni kazi tumejitolea tu, si ati kuna watu wako fahari. Unajua watu wanasema wazungu wanawapea pesa. Hakuna wazungu wanatupa pesa. Tumejitolea muhanga kwa ajili ya kuogoa jamii ya Kiislamu ambaye sisi tunawahurumia tukiona wanapotea.
Okay, bado hapo hapo nikiendelea tena na kuhusiana na mdahalo, nimepata hili swali kwamba unamjua vipi Isa, Nabii Isa ambaye wanamsema Waislamu? Kwa sababu kuna sehemu inaonekana katika Qur'ani imeandikwa kwamba Nabii Isa atakuja kuwahukumu waliobaki duniani, maana atakuja kuwahukumu mpaka mnasemaga mpaka Mtume Muhammad atakuja kuhukumiwa na Nabii Isa. Lakini nyinyi hapo hapo tena mkataa Nabii Isa sio Yesu. Labda hili likoje kwanza?
Unajua kulingana na Qur'ani ukisoma 25:5 Qur'ani inasema maneno haya ya Qur'ani ni maneno Muhammad aliyahadithiwa. Maneno ya zamani aliyahadithiwa Muhammad akadai ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo 25:5.
Qur'ani ngapi?
Maneno Muhammad amehadithiwa, yani alikuwa anahadithiwa kwa wale wamesoma vitabu vya kale, alafu sasa anaongeza maneno yake. Kwa hivyo tunaposoma Qur'ani kuna maneno ambaye tunayasoma. Kwa mfano Qur'ani anasema Yesu ni alama ya kiyama, anakuja kuwafufua watu. Hatuwezi kupinga jambo kama hilo kwa sababu ukisoma kwa Biblia ni kweli. Sawa eh? Lakini sasa unapata huyu Yesu mama yake ni Mariam, ndugu yake Harun. Harun Musa ndiye ndugu yake. Musa ni ndugu ya Harun. Alafu anaongelea Mariamu ambaye ni ndugu wa Musa, dada ya Musa. Hata ndiye mama wa Isa. Si unaona hapo ni matatizo? Si unaona hii kwa kuchanganya hapo? Alafu unapata ya kwamba huyu Isa si mwana wa Mungu, huyu Isa hakufa msalabani. Lakini tunayatumia yale ambayo yanaonekana kana kwamba yanaweza kuoana na Biblia kama alivyohadithiwa. Maana wale waliosoma Biblia kule walikuja wakamhadithia mtume na yeye akaandika akaongeza maneno yake. Sasa ile aliongeza tunakataa.
Ile ambayo inapatikana na Biblia, basi tunasema hii iko sawa. Kwa hivyo Isa wa Qur'ani ameongezewa vitu zenye hata kwa Biblia Yesu hayuna ana vitu kama hizo.
Lakini mnaiamini Qur'ani?
Qur'ani kuiamini, kama tungekuwa tumeiamini tungekuwa Waislamu. Hatuamini Qur'ani. Qur'ani tunaisoma tu. Alafu tunachukua lililo jema, tunajitenga na lililo baya. Tuiamini Qur'ani.
Sasa utajuaje kwamba hili ni jema kama mtu muovu au mtu muongo akiwa anakudanganya, hata akikwambia ukweli utajuaje kama hapa ananiambia ukweli?
Unajua mimi ninaposoma Biblia na ulichukua maneno kwa Biblia ukaweka kwa Qur'ani, unajua siwezi kuyakataa yaliyo kwa Qur'ani na yanaweza patikana kwa Biblia. Kwa sababu napima na Biblia, hili liko kwa Biblia. Hata kama liko kwa Qur'ani siwezi kulikataa. Tuko pamoja eh? Alafu ujue Qur'ani haina unabii. Ati Qur'ani katabiri ati kesho kutakuwa kitu fulani kikakuwa. Qur'ani imeandika vitu zilizotokea, zilishaandikwa kwa Biblia kitabu. Sasa Mariamu, Isaya alikuwa ameandika bikira atachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume. Kwa hivyo Mariamu alipochukua mimba akiwa bikira, unabii wa Isaya ulitimia. Tuko pamoja eh? Sasa Mariamu akiandikiwa habari za kuzaa Yesu bila baba kwa uwezo wa Roho wa Mungu, Qur'ani ilikuwa haijaandikwa. Alafu sasa Qur'ani kuja iandike ati Mariamu alimzaa Yesu bila baba. Hapo kuna wahai ama ni maneno hii imechukuliwa hapa? Si ndio? Ni hivyo tu. Sasa inachukuliwa, inachanganywa, inachanganywa, inachanganywa ndio wapoteza watu. Hiyo ndio shida.
Haya, sawa. Lakini vipi, bado mnapanga tena kuendelea na hii midahalo? Alafu nitaka nilisahau hili swali.